Enam. Fuata nyuki ule asali ni msemo uliozoeleka sana kutokana na tabia ya nyuki kutengeneza asali. Binadamu wakaamini kuwa ili kupata mambo mazuri unapaswa kuendana na watu ambao ni wazuri. Wakasahau kuelezea matatizo yao kwa Mungu na kuanza kuelezea matatizo yao kwa binadamu wenzao. Mwambie Mungu usiyemuona yale yote uliowaambia uliowaona, nao hawakuweza kuyaona. Mungu pekee ndio ana uwezo wa kukutatulia changamoto zako. Lakini nyuki amezoeleka kuwa anatoa asali tamu zaidi. Huenda kuna mambo ya maajabu hukuwahi kuyafahamu kuhusiana na mdudu nyuki. Nyuki ni wadudu wadogo wanaotoka kwenye jamii moja na nyigu inayofahamika kitaalamu kama Hymenoptera. Wadudu hawa wanasifika kwa kuwa na maumbo madogo yaliyogawanyika vyema katika vipengele vitatu, yani kichwa, kifua na tumbo, huku tumbo na kifua vikigawanyishwa kwa kiuno chembamba, hata kuwapa wadudu hawa muonekano wa kuvutia. Jamii ikachukulia pia mwanamke mwenye kuvutia na umbo zuri zaidi, ana umbo la mithili ya nyigu ama nyuki. Lakini lazima utambue, sio nyuki wote huishi kwa koloni. Imezoeleka mara nyingi kuona nyuki wakiwa kwenye makoloni makubwa, lakini ukweli ni kuwa nyuki wamegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni nyuki wanaopendelea kuishi maisha ya upweke, yani solitary life, na aina ya pili ni nyuki wanaopendelea kukaa maelfu kwa maelfu kwenye koloni moja. Nyuki hawa wana mgawanyiko wa majukumu, penye wengi pana mengi, hivyo mgawanyiko wa majukumu ni muhimu ili kazi ndani ya koloni iendelee kwa ufanisi. Koloni la nyuki linaundwa na washirika wa aina tatu, yani malkia, wafanyakazi na nyuki dume. Nyuki malkia ana umbo kubwa kuliko nyuki wengine, huku mabawa yake yakiwa mafupi. Ukubwa huu unatokana na huduma za kipekee anazozipata kutoka kwa wafanyikazi. Kazi yake pekee ya malkia ni kutaga mayai ambayo hupitia hatua zote za ukuaji hadi kufikia nyuki wakubwa na kuingia kwenye majukumu ya kila siku. Majukumu ya wafanyakazi ni kujenga, kulinda, kufanya usafi, kuhakikisha mzunguko wa hewa ndani ya mzinga kwa kupigisha mabawa yao na kutafuta chakula cha kutosha kwa ajili ya malkia na watoto. Shughuli ya kutafuta chakula sio mchezo. Wafanyakazi hulazimika kusafiri umbali mrefu kutafuta maua mengi kwa ajili ya malighafi ya chakula chao. Ndani ya mizinga hubaki nyuki wengine ambao kazi yao ni kupokea malighafi hizo na kuzichakata ili kukamilisha asali. Nyuki wafanyakazi ni wadudu wakorofi na wakali, hukabiliana na yeyote anayehatarisha usalama wa malkia wao bila kujali kama wao wanahatarisha maisha yao. Kwa upande mwingine, nyuki dume hawana majukumu mengi isipokuwa kazi yao kubwa ni kuzaliana tu. Inaelezwa kuwa wakati mwingine dume hutegemea wafanyakazi wamletee chakula. Nyuki wafanyakazi huishi kwa wiki 6 tu, wakati binadamu wanatamani kuishi miaka 70, 80, 90 mpaka 100 ili kula mafao yao pasina bugdha yeyote. Malkia nyuki huishi kwa miaka 5 tu, akiwa nyuki pekee anaishi muda mrefu, huku nyuki wafanyakazi wakiishi kwa wiki 5 hadi 6 tu, kutokana na wao hufanya kazi nyingi na kufanya miili yao kudhoofika, yani dhoful hal. Malkia hutoa kemikali maalum zinazozuia nyuki wengine kuzaliana. Malkia nyuki ndiyo mama wa nyuki wote kwenye koloni. Hakuna nyuki mwingine mwenye uwezo wa kutoa mayai. Hutoa kemikali ama pheromones zinazozuia majike wengine kuzaliana na hivyo kuwalazimu kwa wafanyakazi wake maisha yao yote. Uwepo wa malkia unadhihirishwa na uwepo wa pheromones anazozitoa. Pheromones za malkia wa nyuki zinapoisha huashiria kuwa malkia hawezi tena kutawala. Hivyo wafanyakazi huanza mchakato wa kumlea malkia wa dharura. Wanaanza kujenga vyumba kwa ajili ya mabuu wachanga 10 hadi 20 wa kike, ambapo mmoja wao atakuwa malkia anayefuata. Wafanyakazi huwalisha malkia hawa watarajiwa chakula maalum almaarufu royal jelly, chenye uwezo wa kuunda malkia mwenye ovari nzima zinazoweza kuzalisha mayai yenye rutuba. Malkia wa kwanza kutoka kwenye buu huwaua malkia wenzake waliolelewa pamoja ili kuhakikisha yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Ikiwa wawili wataibuka wakati mmoja, basi wawili hao watakuwa na vita vya kufa na kupona. Malkia atakayeshinda huanza harakati za kutaga mayai na kumiliki koloni. Maisha ya wadudu hawa wadogo yamejaa mambo mengi yanayodhihirisha uthamani na upekee wake ulimwenguni. Hizi ni baadhi tu ya sifa na tabia za nyuki. Bado kuna mengi ya kujifunza na kugundua. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. See you next time.